Anyway, kikubwa ujue kwamba once ukiwa kwenye mashindano kama haya, sometimes unahitaji that competition, muda mwingine unahitaji kushinda. Kwa hiyo muda mwingine yes, unakuwa unaomba wasifike, lakini ndio washafika tena, competition ndio ishakuja, you go all out.
Huyo ni Sheiza bwana, anatokea mkoa wa Tanga. Kwa hiyo maneno kidogo ya shehe yale yatakuwepo yamejaa. Zaidi ya beach volleyball ambacho tulikuwa nacho wiki hii pia ni ligi ya mpira wa kikapu RBA ambayo kama unafahamu kila Ijumaa inaonyeshwa moja kwa moja kupitia Azam TV. Kila Ijumaa ligi hii imeweza kwenda mfululizo na sasa tunaenda katika hatua ya robo finali.
Yes.
Uliangalia ligi ilivyoanza na sasa hivi tuko katika mzunguko karibia naenda katika robo finali.
Yeah.
Timu, wachezaji, kiwango kipo vipi?
Hapo mwanzoni nadhani ligi ilipoanza, kwanza kabisa lazima niseme mimi nilikuwa nafikiri, nilikuwa naona kama vile ile determination na ile verb ya mchezo kama vile haipo sana, lakini sasa hivi kadri muda unavyozidi kwenda ndivyo ninavyozidi kuona ile ari ndani ya mchezo, competition inavyozidi kuongezeka. Juzi tumeangalia game kama nilivyosema, tumeangalia game kati ya Kurasini na Oilers, game ambayo watu wengi tulikuwa tunategemea okay, of course last time Kurasini walishapigwa, walipigwa na Oilers, walipigwa kwa point 3 game ya mwisho ambao waliocheza, lakini the first one.
Yeah, the first one.
Lakini hii juzi sisi tulikuwa tunategemea Oilers watu wazima wengi. Oilers ina wachezaji ambao ni wa zamani, of course very experienced.
Wakina Kisoki.
Yes, kina Kisoki, kina captain wao Mr. nani huyu
Wakina Eddie.
kina yes.
Yeah.
Tulikuwa tunategemea, of course tulikuwa tunategemea kwamba wao wakiwa kama vile ni wachezaji wa zamani ambao kidogo labda wamechoka. Mimi nilikuwa nategemea kwamba kuona wangekimbizwa sana, lakini wameweza kujionyesha ule uzoefu wao. Kina Shomari pale pia tumepata kumuona Shosho, wameshinda ile game almost 30 points, point 20 na nadhani ilikuwa ni 92 kwa 69 kama sikumbuki, kitu ambacho wengi wetu hatukutegemea.
Yeah. Nadhani kuna vitu viwili pia vimechangia factor kwamba hii ligi imeenda kuwa ngumu namna hiyo. As you say, mwanzoni ni kwamba ligi ilikuwa kidogo inakosa msisimko, lakini namba moja ni unaaga nyumbani, naenda kucheza basketball, watu nyumbani wanakuangalia moja kwa moja.
Yes.
Yeah?
Tofauti na ilivyokuwa.
Kwa hiyo mtu anaogopa kukaa bench.
Yes.
So lazima practice ili aweze kupata namba acheze kwenye game.
Yes. Oh yeah.
Yeah? Oilers tuliangalia mchezaji ambaye alikuwa na kilo ndogo Oilers wakati ligi inaanza ilikuwa ni mtu mwenye 89. Lakini sasa hivi ukija kuangalia hata Kisoki ambaye amechukua award nyingi sana Tanzania akiwa best rebounder, akiwa top scorer, akiwa na JKT wakati huo, alivyoanza hii ligi alikuwa anashindwa hata kukimbia.
Yes.
Lakini imefika stage Kisoki sasa hivi amerudi kwenye fomu yake, anapiga block, anachukua rebound. Mchezaji kama Pius wa Oilers naye anafanya vitu kama hivyo. Lakini hata wanawake tumeweza kuangalia wanawake, ilikuwa inachezwa basketball kama netball, a lot of passes na nini, lakini sasa hivi naangalia especially kama game ikiwa Vijana Queens, Don Bosco Queens, kuna basketball skills zinakwenda, wanawake wana drive mpira, anaweka behind the back, layup unaziona, through passes zinakwenda, crossover and everything, and look at that.
Yes.
Kwa mfano mwanamke amekwenda very powerful na anaweza kuweka bega na kwenda layup, you see, lakini zamani exactly.
Kwa kujiprotect. Yeah.
So nadhani wame practice vya kutosha.
Yes, mimi kitu ambacho Patrick, mimi nadhani watu wengi labda hawajaona hichi kitu au labda watu wengi labda walioona hawajapata interest nacho. Mimi sasa hivi katika michezo ambayo napenda sana kuangalia ni michezo ya wanawake, kwa sababu vitu vingi basic zile nyingi za michezo utaweza kuziona katika michezo ya oh, look at that.
Look at that behind the back.
Oh, beautiful, beautiful. Halafu vile vile ukiangalia jinsi ambavyo alivyo bounce ule mpira, haja wow, what a fake.
Yeah, that's exposure. Kwa mfano kama huyu binti wawili walipata scholarship wakaenda Marekani.
Wow.
Walifanya training for 6 months and they came back here. Now you see that exposure, wengine nao wameona kwamba kumbe kinawezekana.
Transition basketball, yes.
Now there's a competition kwa wachezaji hawa ya kutaka kwenda wapate hizo scholarship. Na sasa hivi scholarship ambazo zinakuja wazi zinasaidia pia hata kwa wale ambao wako shuleni.
Yes.
Na naweza kusema kwa kiasi kikubwa Azam TV inafanya kazi nzuri sana. Hata wale watoto ambao walikuwa nyuma ruhusa, unaonekana uko live on TV na unaenda kucheza game, sio kwamba umeenda disco.
Yes. Yes. Yes, ni changamoto kubwa sana kwa sababu ukiangalia kwa sisi wa Tanzania muda mwingine michezo saa nyingine inapoteza ule umaarufu wake. Basketball sasa hivi baada ya Azam TV kurudi tena kuanza kuja na kuanza kuionyesha kwa udhamini mkubwa wa Azam Cola, imekuwa ni changamoto. Wachezaji wengi wamekuwa hata merchandise, maana kuna kitu kinaitwa merchandise kwenye basketball, kwamba wewe umepiga raba ya ukweli, Air Jordan, una Reebok ya kueleweka.
Merchandise. Exactly.
Watu walikuwa wakuja pale wanavaa merchandise zao ambazo zileweki, labda mtu kaja raba chafu, sasa hivi tena hawafanyi, wanajua watakuonekana live kwenye Azam TV. Anyway, kwa kifupi I'm very impressed. Nilikuwa nataka niseme ni changamoto kwa wachezaji huko. Wanasema hapo mwanzoni kuhusiana na wachezaji kama Kisoki kupata kuona wachezaji wa zamani kama hao ambao wameshaenda utu uzima wakiweza kurudi na kucheza vizuri. Hiyo ni changamoto kwa wachezaji wadogo. Kwa upande wa wanawake, kiukweli kabisa mimi I enjoy watching games za wanawake kwa sababu utapata kuona pasi, chest pass inatolewa, chest pass, bounce pass ni bounce pass, mpira basketball transition, jinsi ambavyo inatolewa huku mtu anatoa piki upande mmoja kwenda, angalia like that, that's a very good three pointer. Swish hiyo, angalia, yeah,
Yeah. Na the way pass ilivyokwenda, mtu alivyojiposition.
yes, yeah, ni yeah, it's very good kuangalia.
Oh, it's really nice.
Hata mimi nilikuwa naangalia hata bwana huyu mwanamke na hiyo back bounce, nice, na ile back bounce yake, that's very beautiful, it's nice to see. Ni.